Mahindi na mpunga. Kwa sasa Tanzania imekuwa mzalishaji wa pili wa mazao hayo barani Afrika. Uzalishaji wa mazao asilia ya biashara nao umeongezeka kwa asilimia 61.5. Baadhi ya mazao yaliyoongezeka ni pamoja na korosho kwa asilimia 150.6 na tumbaku kwa asilimia 173.4 na kuiwezesha Tanzania kuwa mzalishaji wa pili barani Afrika. Hali kadhalika uzalishaji wa mkonge nao umeongezeka kwa asilimia 69.24. Kwa upande mwingine, ongezeko la uzalishaji tumelishuhudia pia kwa mazao ya bustani na mbegu za mafuta. Kwa mfano, uzalishaji wa parachichi zinazouzwa nje ya nchi umeongezeka kutoka tani 15,433 mwaka 2021 hadi tani 35,627 mwaka 23/24 na kuifanya Tanzania kuwa mzalishaji wa tatu barani Afrika. Aidha, uzalishaji wa mazao ya mbegu za mafuta zikiwemo alizeti umeongezeka toka tani milioni 1.7 mwaka 2021 hadi tani milioni 2.14 mwaka 23/24. Ingawa uzalishaji umeongezeka, bado mahitaji nayo ni makubwa, kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye uzalishaji wa mbegu za mafuta.